Amini kuwa Jumamosi ndio siku ya saba ya kuabudu kama ilivyoandikwa katika Biblia. Na hivyo kila Jumamosi Waadventista wa Sabato kote ulimwenguni hufika kanisani kuanza ibada. Kinyume na makanisa mengine, wao siku ya kuabudu huanza saa 12 Ijumaa jioni
God has made you, God has created you for himself.
na kukamilika saa 12 Jumamosi jioni.
When I look down from lofty mountain brighter and hear the brook and feel the gentle breeze.
Na wanapoimba hawatumii ala zozote za mziki na hakuna kupiga makofi wala kusakata densi. Ibada yao ni tulivu.
You have brought us before your presence to worship you.
Na wanapofanya maombi wao hupiga magoti kama ishara ya heshima kwa Maulana. Hata hivyo, Waadventista wa Sabato wamejipata mashakani kwa kupinga imani au ishara tofauti zinazotumika katika makanisa mengine kama vile kuwekwa kwa picha za ishara ya msalaba,
Na kwa hivyo wakati ambapo tumetambua ukombozi huu, hatuna haja wala Yesu hajatuambia ya kwamba tubebe mti huo kutangaza ya kwamba ndivyo ulivyo.
siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
Kwa nini hatusherekei tarehe 25 mwezi wa 12 kama ni siku ya kusaliwa kwa Mwenyezi Mwokozi wetu Yesu Kristo? Ni kwa sababu hakuna andiko hata moja linaloweza kutuambia kwamba Yesu alisaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
na pia mapambo kama vile vipuli havikubaliki kuvaliwa na waumini wa Kiadventista.
Na kisha Petro wa kwanza mlango wa 3 kuanzia aya ya kwanza utaona ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa mapangili hayo na vitu hivyo navyo ambavyo umevitaja pale, ni neno la Mungu. Shangaa ya kwamba Mwadventista hawezi kwenda kula nguruwe kwa sababu Biblia imesema usifanye namna gani, usile. Na kwa hivyo Biblia imeeleza kula hiki, kula kile, hii usiguze, usikule. Na kwa hivyo tunafuata neno la Mungu.
Na katika harusi zao hakuna kuvishana pete. Makanisa yote ya Kiadventista huwa chini ya jumuiya, na kila Jumamosi mafunzo ambayo wao hupata hutolewa kutoka kwenye jumuiya. Wanafahamika sana kwa kwaya zao za kuvutia, yote yakiwa ni katika kumwabudu Mungu wao. Nancy Onyancha, K24 Wikendi, makala ya Mungu Wangu.